Katika hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, TAMWA tumejikita kuhakikisha jamii inaelewa madhara yake, huku tukiangalia tasnia ya habari ili matokeo yake yawe ni uandishi wa maudhui yanayowawezesha wanajamii yote kujua ukubwa na umuhimu wa kupambana na rushwa hii. Itoshe tu kusema kuwa jarida letu la City ama Sauti ya City utakalolizindua leo limesheheni taarifa na shuhuda za waandishi wa habari waliokutana na kadhia ya rushwa ya ngono. La nne, Mheshimiwa mgeni rasmi, TAMWA imekuwa pia mstari wa mbele kufanya uchechemuzi wa ushiriki wa wanawake katika siasa na uongozi. Sisi tunaamini kuwa mwanamke ni kiongozi bora na hivyo tunachukua hatua kupitia afua zetu mbalimbali kuhakikisha wanawake wanashiriki katika shughuli za uchumi na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi na ushiriki katika siasa kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya taifa. Nichukue fursa hii kuwahamasisha wanawake wote mijini na vijijini kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali katika chaguzi zinazokuja ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sisi wanahabari wanawake tutaendelea kuunga mkono jitihada na harakati zao za kuhakikisha tunatumia kalamu zetu kuelimisha jamii na vyama vya siasa juu ya umuhimu wa kutoa fursa sawa na dhana ya ushirikishwaji wa jinsia zote katika vyama vya siasa hasa kwenye chaguzi na teuzi mbalimbali. La tano, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake ambao tumevaa viatu vya mama, jukumu la malezi na maadili katika jamii ni kipaumbele chetu muhimu, ambapo tumekuwa tukiwajengea uwezo waandishi wa habari katika kukuza weledi, mathalan kujiendeleza na kujinoa kitaaluma ili kuboresha utendaji wao na kuleta suluhu ya changamoto mbalimbali zinazowahusu ama zinazohusu usawa wa kijinsia, kukuza mila na desturi zilizochanya na kukemea mila na desturi kandamizi ikiwemo ile ya ukeketaji na ndoa za utotoni. La sita, TAMWA imekuwa mstari wa mbele kutetea haki za wanawake na wasichana na watoto na wenye mahitaji maalum, na itakumbukwa kuwa chama chetu TAMWA kimekuwa mstari wa mbele kuibua na kupaza sauti kuhusu ukatili wa namna mbalimbali, mfano ni mauaji ya watu wenye ualbino hapa nchini na mauaji ya wanawake wazee kule Shinyanga, na baada ya hapo serikali ikachukua hatua stahiki. Hivyo nichukue fursa hii adhimu kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu nchi yetu kuwa ya kwanza kabisa kuanzisha vituo jumuishi vya kusikiliza masuala ya familia ikiwemo ndoa, talaka, mirathi, malezi na matunzo katika mahakama jumuishi iliyoko Temeke, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Mwanza na Arusha. Jambo hili linaleta unafuu mkubwa kwa wanawake, wasichana na watoto ambao wanataka huduma hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, TAMWA tunaendelea kumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa nia yake ya uongozi ya kuruhusu watu kuzungumza, kujadili na kutoa hoja. Tumeona akiendelea kutoa miongozo na mabadiliko ya sheria yatakayoleta ustawi. Katika mapendekezo mbalimbali ya mabadiliko ya sheria na sera na kanuni, sisi tumekuwa tukisisitiza kuwa sheria zetu zote nchini zijumuishe mtazamo wa kijinsia. Na kwa kuwa serikali yako ni sikivu, wizara yetu ya habari pia imesikia, kwani sasa tunaye afisa wa dawati la jinsia pale wizarani, ambapo mapendekezo yetu mengine ni kuwa na suala la unyanyasaji wa kijinsia kwa waandishi wa habari linaingizwa ama liingizwe katika mijadala ya masuala ya usalama na ulinzi wa waandishi wa habari. Pia hili tunaomba lichukuliwe ama litiliwe mkazo na kufanyiwa kazi. Pamoja na hayo, TAMWA tumekuwa tukipanga mipango kazi ya kiutendaji inayoendana na mahitaji ya jamii kwa wakati husika. Kwa mfano, kwa mpango kazi wetu wa mwaka 2021 2025, mbali na maeneo ya kimkakati tunayofanyia kazi kwa muda mrefu, yani kupinga ukatili wa kijinsia, kushawishi na kuongeza maudhui ya usawa wa kijinsia kwenye vyombo vya habari na maudhui ya mtandaoni, sasa tumeongeza eneo la matumizi bora ya teknolojia Kwa wanawake na mabadiliko ya tabia nchi kama maeneo muhimu ambayo wanawake sio tu kwamba wanaathiriwa na changamoto zinazotokana na hayo, ila pia kuna fursa nyingi ambazo endapo wanawake watapata taarifa sahihi watafaidika na kuwajibika.